Bana, hii ndio ilifai kuwa finali bao 10 jameni. Ati mpira inaisha 6-4. Bana, England na France bana walitukon. Hapa sasa watu walifaa wafike finali bana. Sasa angalia finali ni Spain na Argentina. Bana, hii ndio ilikuwa inabamba. Lakini France pia walikuwa wameachilia kitu first half. Hata wakukumbuka hapana. Mbappe anafaa atafute bao zingine za top scorer. Lakini mama yuko sawa bana, lakini mimi nimeweka bana. 6-4 France. Hata kwa namba 3 bado tunapigwa. Kwa namba 3. Ai, imekaa mbaya aje? Imekaa mbaya aje Mbappe? But Olise. Ai, leo nao ametuuza. Olise, hizo ni nduki gani unapiga nje zote? Na huyu kijana wa Chelsea Malo Gusto huyu. Ukanyaga tu watu kwa box. Lakini Bellingham hiyo bao yake. Bao yake ni noma. Hiyo bao ya Bellingham ni noma, sio kweli? Hiyo bao yake ni noma.
Yaani France inapelekwa mbio hivi na Arsenal. Ah, sorry, England. Ndio mlikuwa mnataka ibebe World Cup. Ndio mlikuwa mnataka ibebe World Cup. Bwana, Arsenal imejam. Ah, sorry, England imejam. Yaani Saka Starboy ameshaweka brace. Saka Messi Starboy ameshaweka brace. Bwana, mgawia bana Mbappe bao zingine Saka. Gawia Mbappe bao zingine Saka Starboy. Ni mbaya watu wangu. Yaani France inapigwa hivi. France inapigwa kama mwizi wa baiskeli. Bwana, France ni foko dengle. France first half ni foko dengle. Bwana, England stop. England stop. Na tuliambia Tuchel, bwana, hiyo game ungeweka Saka. Hiyo game Argentina ungeweka Saka. Alafu Declan Mchele ungemtoa, aungetoa Declan Mchele. Bwana, ni mbaya next season. Ni mbaya next season. Yaani Saka Starboy anaua France. Saka Starboy anaua France. Agawie Mbappe bao zingine. Agawie Mbappe bao zingine jamani. Hey!
Umekaa hapo umenyamaza na kina Saka wanaua France. Saka ashaeka brace, Rice ashaeka bao yake. Hiyo ni hat-trick, hat-trick for Arsenal na mnajifanya mzuri hivyo. Niliwaambia France hakuna kitu. Hata huyo Mbappe hata hajakaribia goal post, hata hajaweka bao, hata hajui goalkeeper anakaa aje. Na mkopo mmenyamaza tu. Hata huyo Konsa ashatuwekea bao na anakuja Arsenal. Yaani huko England tu ni Arsenal peke yake. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine bwana. Wewe, Arsenal ni mbaya. Next season tutawaua, tutaua.
Sisi kama England, niliwaambia siwezi support place moja na watu wa Ronaldo. Sisi kama England tushaekewa na Rice, Omuchele ashatuwekea bao pale. Sisi kama England ni kama tutashinda hii. Bora tu Kylian Mbappe asifunge. Kila mtu anaweza funga hapa, lakini Kylian asijaribu. Tunataka hii golden boot. Bao, bao.
Football is not for the weak. Juu, tell me why France inapigwa na England. Yani since hii France ichapwe na Spain ikachoka. But it was an interesting game, of course. This game reminds me of PSG versus Bayern. It was an interesting game. The same way England versus France. But I didn't expect this. Hizi goals ni mingi jamani. 6-4. If it was a draw, you could have said yes, but France wamechoka. Endeni home, akina Mbappe, Dembele, endeni mtulie sasa nyumbani. You guys did your best, but right now just go home. Let me wait for my goal tomorrow. Spain versus Argentina. Whoever wins, a win. Mimi, as long as Liverpool player ako on both teams. I have Munoz in Spain. I have Mac Allister in Argentina. Be it whoever wins, at a win. But I will want Messi to win. Ndio ikuwe last nini yake World Cup yake kucheza. Hey, France imeni disappoint. Sasa ya, anyway.
Jameni England, kwani ni fainali hadi Bukayo Messi Saka anaweka hat-trick. Hizo mabao zote sita zilikuwa wapi? Eh? Leo mmechezea France ni kama mnapewa trophy. Kwani namba 3 anapewa hii kikombe jameni? Ai, England hapana. Thomas Tuchel, hii bidii ndo tulikuwa tunataka game ya Argentina. Sasa hii ni gani? Ama kuna kikombe mnapewa Saka? Anafunga hadi hat-trick. Bellingham moja na ni super sub. Amecheza dakika 5, anachenga hadi refa. Ai, hapana.
England inauliwa mzee.
Bana, France ni kama hawataki hii namba 3 man.
Eh?
Ah, France hawataki. Vile wanacheza tu. Wanacheza takataka hapa, hizi ni mambo gani?
Eh?
Mbappe pia hataki kufunga bao atoe ule mbilikimo kwa strike nini? Top scorer.
Mike, unasemaje?
Kwani leo ulikuwa umesema France pia?
Si hivyo, nilikuwa nimesema Mbappe afunge.
Ukanyamaza.
Nataka Mbappe afunge bro, si watu wa win.
Oh, ulisema Mbappe afunge.
Wewe Joseli,
Mbappe tu apate.
Na bado
unasemaje?
Wewe, nataka niulize.
Eh.
Yaani Masagara anapigwa mpaka return leg. Return leg Masagara anapigwa zote.
We?
Hii Faransa yake France amesupport na hata iwin kitu.
Eh?
Ai, hapa hapa ako baya.
Unasemaje mzee?
Mimi sina usemi mazee, Masagara ni swara. Masagara ni
Swara iko tu hapa anyways, lakini mjue hata namba 3 hawezi qualify. England ndani aye.
Unasemaje Wachira?
England ndo kusema leo sina swara.
Ni mbaya.
Yawa, I can now smile. Mbappe ameweka bao. Mbilikimo asibebe hii top scorer hii. Huyo Mbilikimo huyo asibebe top scorer ama golden boot, ati golden boot. Mambo gani hiyo? Hata wapigwe 4-3. I don't care. Juu sasa hakuna kitu tunang'ang'ania hapa sisi kama France. Mbappe tu aweke tu bao zake mbili tatu na mambo ikuwe best in the world. Mbappe, hii timu nilimtoa, hii timu nilimwangusha ile siku. Timu ya upuzi sana saa zingine. Hii squad ilibo. Mbappe anataka mpira, weke Mbappe mpira, aweke bao zake venye anawekaga.
Kesho ni hat-trick. Kibao moja, kesho Messi hat-trick. Ah.
Kama hiyo France walikuwa wanoma wangemaliza kitu walianza. Kama hiyo France walikuwa wanoma wangemaliza remontada walianza. Si walikuwa wanataka kupiga remontada? Si walikuwa wanataka kupiga remontada? Bwana, kama Saka, Messi, Starboy kwa uwanja hakuna remontada. Yaani bwana Saka amekuwa bench lakini amepiga hat-trick World Cup. Messi amepiga hat-trick World Cup. Na kuna mtu kondo yake, sijui ngamia yake, haijawahi atapiga hat-trick. Haijawahi hatafika bwana. Hey, jamani, Messi, Saka, Starboy ni hatari hivi. Yaani anapiga hat-trick. Bwana tuliwaambia bwana, hiyo France ingepiga remontada na hizo bao za Mbappe. Hizo bao za Mbappe kesho najua Messi atarudisha zote. Bwana, Messi is the goat. Na Saka, Starboy umeona kama anapiga hat-trick, je Messi? Je Messi? Bwana, it will be Messi tomorrow. Anyway, France wangepiga remontada, hawangepiga remontada.
Anaitwa Starboy Saka, Starboy Bukayo Saka ashaeka hat-trick, ashaeka hat-trick. Hat-trick si ati brace, hat-trick yake safi. Ronaldo ameweka ngapi? Ronaldo ameweka, nilimwambia Saka is better than Ronaldo. Saka is better than Ronaldo. Rika yake sahi ni Messi, rika ya Saka sahi ni Messi, hawezi patana na Ronaldo. Ashatuma France nyumbani tena, ashatuma France kwa airport tena. Naambia Arsenal ni mbaya sahi, hata hatufanyi signing sahi. Hatufanyi signing sahi, Saka ametosha. Starboy mwenyewe ametosha. Huyu atatushika mpaka next season. Atatushika mpaka next season. Ni mbaya sahi.
Kylian Mbappe. Hey, Kylian bwana, kama kuna kijana ananifurahisha France ni Kylian Mbappe. Bwana ameweka kodingli ngapi? Sasa Mbilikimo anavaa tafuta bao ngapi? Mbilikimo kuna kazi. Ile defense ya Kubasi. Ile defense anapita kila aweke tatu. Bwana ni noma. Kylian Mbappe ni top scorer bwana. Golden boot imeenda bro. Imeenda hilo kilikuwa nataka peke yake. Ala siko nataka lazima tu win. Bora Mbappe aweke tu bao. Bro, I mean, bwana, that is enough. I'm safe. Mambo iko sawa bwana. Ai bwana. Mbappe. Kijana wangu huyu. Huyu kijana wangu Kylian Mbappe huyu ataniona furaha. Ai, ni kodingi bao 10 sasa hii. Bao 10. Competition moja. Ah.
Nilijua tu hawa maplayer wa Arsenal hawawezi saidia timu. Mnafungia timu alafu timu inakujiwa bao kutoka bao 4 hadi bao 3. 4-3 na walikuwa 4-0. Hata nyinyi mko na mchezo bwana. Sasa tuende kwa Kylian. At least Kylian Mbappe deserves it. Anyway, hii jezi sijavaa juu ati nina support France, ni juu Kylian Mbappe amefunga bao 2 na nimekuwa nikimsupport. Ah, na deserve. Lakini sasa mbona atoe Messi kwa? Hutaki Messi abebe kila kitu. Hutaki Messi abebe kila kitu. But anyway, Kylian Mbappe deserves this. Hata kama klabu yake Madrid ilienda trophyless, akakuja international ameenda trophyless, at least amebeba kitu. Sisi Kylian Mbappe. Sisi ni wa Mbappe. Hii England ni mauzo hii. Huyu Tuchel huyu na mdoubt.
Aye, mumone hiyo kitu anaitwa England versus France aye. Yani bao zimefika 10. Bao zimefika 10 kwa England 10 aye. Lakini kitu kinanifurahisha, Bukayo Lionel Messi the Black Saka anaweka hat-trick. Hat-trick my friend. Sasa nauliza France. Hiyo namba 3 wanapigania ama wanakimbizana Lionel Messi? Haya, mimi niko na furaha. Declan Muchela amefunga, Konsa anakuja Arsenal amefunga, Lionel Messi Bukayo Saka ameweka hat-trick. Yaani Bukayo amefikisha hat-trick in less games kuliko ile kondoo ama ni ngamia ya Portugal haye. Mimi nimeenda hii kitu sana, najua sasa tuna support nani? Argentina finals. Argentina finals haye.
Hawa watu wa Arsenal venye wameshine leo hadi Saka akafunga hat-trick. Hat-trick yake ya tatu. Ah, mmenishtua. Hivyo hiyo nao mmenishtua na sijui mbona walitoa Marcus Rashford. By the way, huyo jamaa amecheza vizuri, hata kama huyo jamaa amecheza vizuri. Saka hat-trick. Bellingham naye ni mnoma. Ule jamaa anachenga peke yake anaenda huko hadi kwa goal post anafunga bao. Bellingham naye ni mnoma. Anyway, sisi kama England tumecheza vizuri na si ndo namba 3, si ndio? Wengine akina Kylian Mbappe waende wabebe vikombe.
Wabebe golden boot. Ama ni aje guys? Sisi tuko sawa. Sisi England tuko number 3, tuko sawa, lakini England wangekuwa wakali, wangetoa goat. Mbona hawakutoa goat? Football is made in England. Wanafanya France ikae ka kitu kengine kadogo. Bao 6. Yaani game yote iko na bao 10. Hii nayo ilikuwa noma. Hii nayo ilikuwa kali.
France, shida ya France leo ni huyu kijana wa Man City anaitwa Malo Gusto. Huyu ni player wa Man City. Mimi nakwambia ukweli unacheka bro.
Wa Chelsea.
Kupigwa labda ngeta.
England beat France 6 goals to 4.
Yaani ni kama ni PS. Tunawatch PS. Hii ni hiyo ni ile PS ile ya kufanya hivi.
Yeah.
Yeah man.
Game ikoje?
Game fiti, game tamu, game with goals. Man of the match pale unaweza patia Kylian Donatello tena.
Bao mbili.
Kana kama amepigwa.
Kwani Bukayo Saka bao zake tatu zinaenda wapi?
Bukayo nini hizo wanafanya hizo? Bukayo ni nani huyo?
Si ni Bukayo Saka?
Hakuna bao ya maana amefunga. Hii ni yeye ameweka mpaka sura ya huzuni hivi mpaka Bellingham akaona anataka kulia akampatia hivi. Hiyo sura ya huzuni hakuna bao.
Kwani Bellingham alikuwa hiyo time?
Bellingham, si yeye amempea pena. Amemfanyia amempatia chukua.
Utasemaje sasa hapo?
Wacha tu tuseme tupatie tu Donatello. Wacha na Saka.
Did you expect this player to be having all these goals?
Nili expect France wafunge bao mingi but ya England sikufaa. Siku ngoja sita. Sita nao ame overdo. Yeah man.
Karibu hizo bao zote zikujiwe.
Karibu zikujiwe tena, karibu remontada. Lakini kama kuna mtu bure pale, Perez wa Real Madrid, if you're watching this video, Olise usijaribu kubuy 150. Huyo hata chwani utakuwa umekoniwa. Olise.
Umesema wakijaribu kutoa hata 100.
Olise ni overhyped, ni overpriced.
In that game. Utakombaje Olise na Morgan Rogers?
Ai, kwani unaguza Morgan Rogers sasa tena? Bro, ule ni star, ule amebeba England na mgongo yake hivi. Morgan Rogers. The whole World Cup. Morgan Rogers the whole World Cup amebeba England.
Ai. Uko sure?
England bila Morgan Rogers wangekuwa mahali wako sasa hii.
Tena. Umesema bora tu amesend for Chelsea.
Kama si Morgan Rogers England hata wangekuwa hiyo na namba 3.
Unafeel aje kuona England inachukua bronze pale World Cup?
Ni tamu sana, wacha wachukue. Kijana Morgan Rogers aweze kuniletea medal. Alete medal nyumbani.
Akuja na bronze.
Akuja na medal ya bronze.
Juu makosa kidogo. Oh, kuna Chelsea player anaweza kosa kubeba.
Hatuwezi kosa medal wewe jua. Hii moja Morgan Rogers anaweza leta, Reece James alete, Enzo Fernandez ikaa hivi hivi angeleta. Ni venye Cucurella alijifanya mjanja angeleta. You see? So medal inatuita tu.
No. Shida ilikuwa pia France leo.
Medal zinatuita tu.
Shida ya France imekuwa nini?
France, shida ya France leo ni huyu kijana wa Man City anaitwa Malo Gusto. Huyu ni player wa Man City. Mimi nakwambia ukweli unacheka bro. Ni player wa huyu player wa Man City ndio Malo Gusto. Na huyu jamaa wa Bayern, Michael Olise.
Michael Olise.
Hao wawili ni bure sana.
Unasema 200 wakijaribu ku
Ai, ati Perez anaitishwa 150 nataka kutoa. Olise. Huyo hata ukinipatia ule jamaa wa Southampton ni mkali. Ule mwenye alikuwa anapiga nini? Free kick Southampton. Mkali sana. Yeah man.
Mafans wa England utawaambia nini?
Mafans wa Uingereza, asanteni, congratulations akina Wagwena. Mmekula vizuri, mmepata at least namba 3 na wa deserve. Tusione finali.
Hao deserve.
Yenyu Yao imeisha.
Namba 3 na wa deserve.
Namba 3 iko sawa, wakae tu na.
The final is set.
Yeah.
Yaani World Cup imeisha hivyo. Kama Mainoo hajai kanyanga kwa hiyo uwanja, Mainoo hajacheza. Msituambie Trevor Chalobah hajacheza. Mmeona kwanza ameokolea. Ameingia saizi na akaokolea. We, sisi player wetu hawezi kaa bench hadi game ziishe. Huyu Mainoo atatuambia mbona alikuwa England. Alikuwa amechaguliwa kwa nini? Wangechukua hata Palmer ama Phil Foden. Ama hata waeke Maguire hapa aende akacheze huko hiyo mid. Anyway, siku ingine msichague huo mtoto ajui ball. Ndio maana hajawekwa kwa squad. Saka with a hat-trick. For the first time in history, I have seen Saka scoring a hat-trick. Wow. Kudos to Jude Bellingham. Kama si Jude amempea hiyo penalty, ingekaa mbaya. At least amefunga hat-trick. Tumeishi kusema hajafunga. Bao ni 3. Saka. Manze, Arsenal leo nayo imebeba England. Si mngekuwa wakali mngebeba, wangepiga Argentina. Mngekuwa wakali wangepiga Argentina.
Arsenal beats France.
Wara.
Yeah, sub.
Arsenal ama niseme Arsenal ama England.
Arsenal 6 France 4.
Oh.
Ni hivyo.
England beats France 6 goals to 4.
Arsenal beats France. Hivyo Aye.
Wacha nitumie yako. Game kwaje?
Game amekuwa best. Hey, signing yote ya Arsenal and players himself. Score sheet. Sikonsa anakuja Arsenal. Bao. Saka hat-trick ndani haye. Mtu ameharibu hapo ni Jude Bellingham tu. Huyo tu peke yake.
Morgan Rogers.
Morgan Rogers huyo ni msaliti by the way. Lakini very soon ataprove kama is worth that.
Bukayo Saka, unafeel aje kuona huyu jamaa anapiga Hat-trick yake kwa big stage?
I'm feeling good. I'm very impressed by the way. The only problem ni Hii game ilikuwa muhimu. Hiyo hat-trick ingemaanisha very important ingekuwa Argentina. Huyo coach Tuchel angeweka Saka. Sasa tungekuwa tunasema Spain versus England.
Sema no Saka no party and we
No Saka no party haye. Yes.
Kwani win ilikuwa inasaidia England aje?
This win imesaidia England for only bronze. Number 3 haye. Hiyo tu peke yake. Na kusafisha CV ya Tuchel. Hiyo tu. Yeah.
Umesema ni mbaya design.
Ni mbaya hiyo design haye.
Unafeel aje kuona England inapiga bao kama nne alafu tena karibu anapigwa kamba?
Yes, hii ndio kitu nasema kwa football. Timu zingine ni hype, zingine si hype. France iko na good attack. But hapo kuanzia mid na defense they are very shaky.
Do you think that Tuchel is the right man for England?
So far vile nimeona ndio ako na mistake, but tumpe time. He's good, by the way.
He's good.
He's good. Hadi ukiangalia hiki kikosi, by the way, since selection I think aliangalia people who can defend. Na ndio imempeleka mpaka semi-final because ungeniambia angechagua yenye watu walikuwa wanataka chague, sidhani kama angefika hapa. So you want to compare Jude Bellingham and Cole Palmer? Do you think wangefika mahali wamefika? No. No, no, you can't. You can't. You can't. Yeah.
Yaani Arsenal mmesema maplayer wenu wote wafunge. Rice anafunga, anapeana assist, Saka anafunga. Ai, Arsenal leo mtaongea sana. Kwani nyinyi ndio mmebeba mpira ya England? Nyinyi si ndio mlichagua France? Si nyinyi ndio mlichagua wewe Marcus na Roba, nyinyi ndio mlichagua France. Mimi na Frank tulichagua England. Hakuna kulia, hakuna kulia, hakuna kulia.
Messi hawezi funga Spain. Alimaliza mabao zake Egypt, bro.
Bro, uko sure?
Zilikuwa za Egypt.
Haizi weka hat-trick kesho.
Ah, bro, hata ilikuwa ya Algeria. Na ilikuwa game ya kwanza.
Kevin Masagara.
Yes.
England has humbled France.
6-4.
6-4. Hiyo ni 10 goals in a game.
Ijaionekana kwa hiyo World Cup. Hata sijaiona World Cup mtu amepigana 6-4.
The last time we saw France getting no, beaten 6 goals, but I don't even remember.
Sikumbuki, bro.
Eh?
Hata ile ya Spain ilikuwa 5-3 ama.
Wacha tumie yako.
Lakini 6-4, bro.
Hey.
Hii imekuwa ni kama PS.
Lakini kuna timu tuliona inapigwa saba. Sasa kuita hiyo timu. Wacha tu focus na hii.
Okay.
Hii game imekuwaje?
Game imekuwa poa. Mazee bana, France ni kama walikuwa wameboeka. Hii game walikuja kama walikuwa wameboeka, lakini wakakumbuka. Wakakumbuka watu wacheze tu. For the sake. Yani unajua sasa mafans wamekuja. Ukiachilia sasa upige upige sana itabamba. Ndio wakaanza kufikiria dakika 50 plus, bro. But imekamba juu Olise, huyu kijana huyu mwenye anataka kuuzwa 200 million huyu. Huyu ndiye ametuuza.
Unataka aende Real Madrid?
Bro, Real Madrid gani? Hiyo pesa tununue nayo basi. Real Madrid ni timu yangu bado.
Basi mpya.
Basi mpya hata kama ni tatu, basi tatu.
Bukayo Saka with a hat-trick.
Hey.
Ameweka hat-trick yake safi.
Ni ameweka time mbaya sasa. Hizi ni hat-trick. Unajua sasa ya Mbappe ndio inadai sasa hii. Ya Mbappe iko na kitu yake iko na kitu gani?
Unasema hii brace ya Mbappe ni more important than
Mbappe ni hata ilikuwa bao moja tu. Iko na kaform. Kuna kitu unaweza pewa kama eh? Kuna kitu yani kuna kitu kimzuri unaweka kwako tu
Do you think that Mbappe has already won the golden boot?
Bro, imeenda bro, miliki mawezi.
Ni nini bwana? Nini na
Ah, ni kuna kitu ilikuwa inanigwara kidogo.
Ama ni Messi?
Ah, Messi gani, bro? Messi gani? Messi hawezi funga Spain. Alimaliza mabao zake Egypt, bro.
Bro, uko sure?
Zilikuwa za Egypt.
Haizi weka hat-trick kesho.
Ah, bro, hata ilikuwa ya Algeria na ilikuwa game ya kwanza.
Just in case aweke.
Hakuna just in case hapo. Just in case imebaki ni just. Yaani kama mtu anaitwa Justin.
Ama oh, Justin.
Hiyo ni Hiyo ni Justin Bieber ndio imebaki hapo.
Justin Bieber.
Lakini haiwezi funga.
Hii playoff, do you expect tupate hizo mabao zote?
Hey, hii game imekuwa noma mazee. Mimi hata sikuwa na expect bao kama hizo zinaweza tokea. Juu nilikuwa naona hii game inaweza kuwa 3-2, 2-1, 2-2, waende extra time. Hey, but England wameng'ara first half sana.
Do you still think that Tuchel is the right coach for England?
Hakuna Hakuna, bro.
Eh?
Hakuna. Hizi mabao zote zilikuwa wapi hizi time tulikuwa tunataka?
Na karibu zikujiwe.
When we needed these goals.
Karibu zikujiwe hata.
When we needed these goals. The most.
So sema ile game ya Argentina.
Si ni Argentina?
Eh?
Sio time alikuwa na hizi bao sita. Si angepunguza basi mbili zitusaidie a win 3-2. Alafu hii ingine apige 4-4 na uende extra na win hapo kwa penalties. Iseme kama hata angalia ile alipika huko na hii. Sasa angalia hii ni mabao sita ya nini, bro?
Another game tumeona England imeshinda without Kobbie Mainoo.
Yes.
Na vile aje?
Mimi si vile poa mazee. Kwa Tuchel ni ng'ombe sana. Bro, kuna mtu anashinda Kobbie kwa midfield. Sema tu kweli.
Kunayo kweli, kunayo kweli. Si ati ni chuki, bro.
Wacha nitumie tu yako.
Mimi naboeka sana kuona kijana wangu anakaa bench mpaka nachoka. Uzuri yeye kupewa masimu.
Yo.
Ryan ndiye amekuwa wanasi watu.
Umesema mpaka kesho Ryan.
Watu wa Spain wako na madharau mazee. Lamine anasema tu ulibebea simu yangu.
Na ako 19.
Na ako 19. Ati is just 19. Lakini ni sawa, game
imekuwa kama fan France bonze utasemaje?
Mimi nasikia poa, mimi as long as Mbappe anaenda kupata award, I'm so happy for him Bro, hakuna kitu ya haki.
mazee. Na akikosa? Unajua Messi anahitaji bao mbili.
Hata wewe kama Spain wamefunga na bao moja kwa competition mzima bro. Sasa hao watatoa mbili. Kama France ndio hawakushinda, hawakufunga nini hiyo Spain. Sasa hii ingeweza. Kama France ndio hawakushinda hiyo Spain. Na France ndio wakali kushinda hizo timu tunanitaja.
Utaambiaje wa England?
Mazee mkule hiyo. Mkule Browns. Mjibambe mazee, na nyuma wa Arsenal ndio wanafurahia hapa. Sasa sio wamebeba sio.
Umesema Arsenal 6, France 4.
But ni sawa, acha wajibambe mazee.
Umesema unafanya hivi lakini deep down Ni mbaya.
inaniuma. Naboeka tu.
My good love make you turn on.